Hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 2024/25, ambapo kwa mara ya kwanza wizara imeomba zaidi ya shilingi trilioni 1.248. Mradi wa BBT ni miongoni mwa vipaumbele vya wizara na mkakati kabambe unawekwa katika awamu ya pili ya mradi.
Kuanza kutekeleza mradi wa BBT katika halmashauri 100 zitakazotenga maeneo yenye ukubwa wa hekta 200 kwa kila halmashauri na kujenga miundombinu ya umwagiliaji katika maeneo hayo, kukamilisha majadiliano na Benki ya Maendeleo ya Afrika ili kuweza kupata fedha kwa ajili ya mradi wa BBT zenye kiwango cha dola milioni 130. Utambuzi wa vijana watakaomilikishwa ardhi utafanywa na halmashauri husika, ambapo Wizara ya Kilimo itatoa mafunzo ya kilimo biashara kwa vijana hao katika maeneo yao na kuwawekea miundombinu husika katika mashamba yao.
Katika hotuba hiyo, Bashe anaagiza vituo vya kuendeleza kilimo vilivyojengwa kwenye kata kwa ajili ya kufundisha wakulima na sasa vimegeuka ofisi za watendaji virejeshwe mara moja.
Wizara ilijenga Ward Resource Center na kuzikabidhi halmashauri kwa ajili ya kuwafundishia wakulima. Hata hivyo, katika maeneo mengi Ward Resource Center hizo zimebadilishwa matumizi na kuwa ofisi za watendaji. Wizara itavichukua vituo hivyo kwa ajili ya kufundishia vijana na wakulima ambao ni sehemu ya mradi wa BBT. Vituo hivyo vitatumika kutoa huduma za zana za kilimo kwa kuwaweka matrekta na zana nyingine za kulimia kwa lengo la kuwakodishia wakulima.
Wabunge wanasema ili sekta hiyo iendelee ni lazima serikali iwekeze kwenye tafiti, masoko, mbegu bora na pembejeo.
Endelea kuongeza pesa za umwagiliaji. Sisi tulioko vijijini hakuna kitu tunacholilia zaidi ya wananchi wetu waweze kulima kwa uhakika.
Kuiomba Wizara ya Fedha, Hazina, kuhakikisha fedha hizi zinakwenda kufanya kazi kama ilivyoongelewa kwenye bajeti ya serikali, wakijua kabisa kilimo ni uti wa mgongo wa Tanzania, kilimo kinashika Watanzania wengi.
Wizara ya Kilimo imeliomba Bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 1.248 ikiwa ni ongezeko kutoka bilioni 970 za mwaka uliopita ili kuboresha zaidi shughuli za kilimo na kuleta kilimo chenye tija. George Mbara, Azam News, Bungeni Dodoma.
Nao wadau mbalimbali wa kilimo wamezungumza na Azam News wakieleza mwenendo wa sekta hiyo.
Kwamba fedha za maendeleo zimezidi kuwa nyingi zaidi kulinganisha na fedha za kawaida. Sasa safari hii tunakaribia asilimia 80. Yaani katika hiyo trilioni 1.25, trilioni nzima inaenda kwenye mambo ya maendeleo na hiyo robo trilioni ndio inaenda kwenye shughuli zingine za uendeshaji wa wizara. Kwa hiyo hili ni swala kubwa sana linaonyesha nia ya dhati ya serikali katika. Sasa tukiangalia vile vipaumbele ambavyo vimewekwa tunakubaliana navyo, na sasa hivi kuna kipaumbele cha mambo ya kutumia TEHAMA katika kufanya shughuli za wizara na kufanya management nzima ya kilimo ni jambo jema sana.
Kupitia programu hii ya Jenga Kesho Iliyo Bora, ninaweza kusema kwamba nimefanikiwa kujifunza kwanza vitu vingi kuanzia tulipokuwa kwenye mafunzo ya vyuo kwa vitendo na nadharia.
Ushauri wangu kwa serikali, kwanza iendelee kuchukua vijana, kwa sababu lengo la serikali ni kunyanyua kipato cha taifa. Sisi wenyewe hatutoshi bado, vijana ni wengi sana ambao wanahitaji huduma ya kilimo au waingie kwenye sekta ya kilimo.
Ikiwezekana kwa wale watu ambao BBT ambao wako mtaani, ambao wako sponsored, ambao wanapata mikopo pia, serikali pia iongeze kiasi kikubwa cha fedha ili iweze kuwasaidia vijana wengi na waweze kufanya nini, kupata mikopo hii ndani ya muda husika.
Mbegu zifike kwa muda mwafaka, halafu mbegu ziwe nyingi na ziwe sahihi, kwa sababu mbegu zingine tuletewa feki.
Masoko tunapata shida eneo la masoko. Masoko tunayopata ni masoko sana sana ni ya umumu na bei wanatulalia, na mpaka hivi saa hizi tumelima kwa shida, mbolea tumenunua kwa gharama kubwa.
Tunahitaji msaada wa kufungua mipaka ili tuweze kuuza mahindi kwa bei nzuri. Mfano sasa hivi gharama ambayo tunauza gunia la mahindi ni 35,000.
Mwaka huu mbegu niliyopanda naona imenifurahisha vizuri, ili tumetoa vizuri watoto, na naona kule kuozaoza ni mvua iliyonyesha nyingi.
Kwa sababu mbolea zimepatikana kiurahisi sana. Hadi kwenye maduka binafsi tunakwenda tunanunua mbolea, hakuna foleni. Tofauti na mwaka jana kulikuwa na foleni sana mpaka tulikuwa tunakesha tukisubiria mbolea.
Bado serikali haijaeleza kwa kina mapungufu yaliyojitokeza katika misimu miwili iliyopita. Bado wakulima wanafuata mbolea kutoka vijijini kwenda wilayani, wasambazaji bado ni wachache na wengine wanazidi kujitoa. Hatujaona katika bajeti ile mkakati mahususi ulioonyeshwa na waziri kuondoa kazi hiyo ambayo inawakuta wakulima.